Kulingana na ripoti za uhakika, Noordin Haji ametoa madai ya kuwa kuna makosa mengi na makubwa yaliyoweza kutendwa chini ya utawala wake DCI boss George Kinoti. Akizungumza na runinga ya KTN, Haji alitoa madai ya kuwa kuna wakati ambapo DCI waliweza kumletea ushahidi uliofojiwa au tuseme ushahidi wa uongo uliofaa kutumika juu ya mwathiriwa mahakamani. Yote haya yaliweza kufanyika chini ya mamlaka au utawala wake DCI boss Kinoti. Kulingana na wakili maarufu nchini Lawyer Omari, ametoa madai ya kuwa inashangaza sana jinsi serikali ya Ruto imeweza kuwa makini sana juu ya ma-DCI, huku akifunguka ya kuwa ni kana kwamba serikali hii ya Ruto inataka sana kuthibitishia Wakenya jinsi serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta iliweza kujawa na uhalifu. Nikirejelea maneno yake Lawyer Omari aliweza kuzungumza nikinukuu, "I think that the current government is currently going after a number of allies of former President Uhuru Kenyatta because as you have seen what the current president has said, it's like he is so focused on proving that there was some kind of crime committed under the government of former President Uhuru Kenyatta, and that's just that. We are yet to see what happens." Danstan Omari aliweza kuzungumza. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, wazo lako ni lipi kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.